Bali na Steven Mukwala, tukumbuke hapo jana mnyama Simba imemtangaza Joshua Mutale ambaye ni raia wa Zambia kutua ndani ya viunga vya Msimbazi. Sasa huyu Joshua Mutale ni mchezaji wa aina gani kwa ambaye pengine amfahamu Mutale ni nani? Je, kweli Mutale ni mtu au ndo yale yale? Chazi Kauta yeye ni mtaalamu wa michezo na amemchimba kiundani Joshua Mutale. Joshua Mutale unaweza ukamzungumza ni kwa aina gani kwa ambaye amfahamu Joshua Mutale na ana mashaka pengine usajili wa Simba ukawa kama ule ule wa msimu uliopita?
Joshua Mutale kibaba fulani hivi, kifupi fupi fulani, sio mrefu sana, mbio za kutosha, mali mguuni analijua boli. Joshua boli lipo.
Kwa hiyo Joshua Mutale analijua boli
Analijua boli na unajua sio tu kulijua boli, lakini ile kariba ya winga ipo pale. Unajua kwa waliokuwa wanafuatilia mpira nyuma, maybe sijui kama utanielewa, lakini nikizungumzia kariba ya Mrisho Ngassa, nikimzungumzia Simon Msuva kipindi kile, ile the prime Msuva yule mpaka anakuja kuonekana kule kwa Waarabu, ule uchezaji wake unaokumbuka. Achilia mbali huyo, kuna Dilunga, ile typical Dilunga ambaye alikuwa anacheza vile, ile hype yake ile kwamba twende nipenyeze kwenye ule msitu ule. Joshua Mutale, aina yake ya uchezaji, of course mimi hadi kwenye zile mechi za Power Dynamos kama nakukumbusha hiyo,
na si aliwafunga Simba huyu?
alitoa pasi ya kwenda kufunga goli ambayo ilikuwa ni killing everything najua. Na Kapombe ilifika muda akageuka akamwangalia akasema yani nilimuona Kapombe hapa kuna maneno ameongea kimoyo moyo hapa, nilijenga mwenyewe.
Alikuwa anamtazama Mutale, ndio huyu ambaye amemsajili.
Yani of course kuna namna ambavyo aligeuza pale akaondoka, alafu Kapombe akageuka akamwangalia Mutale, alafu akageuka akamwangalia Mgunda, nikasema yani hapo ninajiuliza, nasema labda Kapombe anajiuliza kocha ameona nilichofanyiwa, isiye kawa anamuinua mtu ni aingie mwingine. Lakini Mutale so far labda ashindwe kuclick kwa sababu na sajili na yenyewe ni gambling, unajua inawezekana ukasajili alafu baadaye ikaja kitu kingine, lakini kwangu mimi najua kabisa Joshua Mutale sio usajili wa kubahatisha, ni usajili mkubwa sana, na kama wana Msimbazi watavumilia, tukiachana na ile BRN ile results oriented, tukawa na uvumilivu alafu tukaupa mpira nafasi yake na tukapunguza yale kujua sana. Unajua yani unajua kuna ujuaji unapitiliza, mtu siku moja tu peke yake umeshamjaji, wewe ndo kocha, wewe ndo kila kitu, ukamwacha mchezaji akacheza mpira na akapewa muda wa kutosha kulingana na scenario zilizopo sasa hivi kwa upande wa Simba. Joshua atawasaidia sana, bado ana miaka 22 na
Bali na Steven Mukwala, tukumbuke hapo jana mnyama Simba imemtangaza Joshua Mutale ambaye ni raia wa Zambia kutua ndani ya viunga vya Msimbazi. Sasa huyu Joshua Mutale ni mchezaji wa aina gani kwa ambaye pengine amfahamu Mutale ni nani? Je, kweli Mutale ni mtu au ndo yale yale? Chazi Kauta yeye ni mtaalamu wa michezo na amemchimba kiundani Joshua Mutale. Joshua Mutale unaweza ukamzungumza ni kwa aina gani kwa ambaye amfahamu Joshua Mutale na ana mashaka pengine usajili wa Simba ukawa kama ule ule wa msimu uliopita?
Joshua Mutale kibaba fulani hivi, kifupi fupi fulani, sio mrefu sana, mbio za kutosha, mali mguuni analijua boli. Joshua boli lipo,
Kwa hiyo Joshua Mutale analijua boli.
analijua boli na unajua sio tu kulijua boli, lakini ile kariba ya winga ipo pale. Unajua kwa waliokuwa wanafuatilia mpira nyuma, maybe sijui kama utanielewa, lakini nikizungumzia kariba ya Mrisho Ngassa, nikimzungumzia Simon Msuva kipindi kile, ile the prime Msuva yule mpaka anakuja kuonekana kule kwa Waarabu, ule uchezaji wake unaokumbuka. Achilia mbali huyo, kuna Dilunga, ile typical Dilunga ambaye alikuwa anacheza vile, ile hype yake ile kwamba twende nipenyeze kwenye ule msitu ule. Joshua Mutale, aina yake ya uchezaji, Of course mimi hadi kwenye zile mechi za Power Dynamo kama nakukumbusha hiyo,
Na si aliwafunga Simba huyu?
alitoa pasi ya kwenda kufunga goli ambayo ilikuwa ni killing everything najua, na Kapombe ilifika muda akageuka akamwangalia akasema yani nilimuona Kapombe hapa kuna maneno ameongea kimoyo moyo hapa nilijenga mwenyewe.
Alikuwa anamtazama Mutale, ndio huyu ambaye amemsajili.
Of course kuna namna ambavyo aligeuza pale akaondoka, alafu Kapombe akageuka akamwangalia Mutale, alafu akageuka akamwangalia Mgunda, nikasema yani hapo ninajiuliza, nasema labda Kapombe anajiuliza kocha ameona nilichofanyiwa, isiye kawa anamuinua mtu ni aingie mwingine, lakini Mutale so far labda ashindwe kuclick kwa sababu na sajili na yenyewe ni gambling unajua. Inawezekana ukasajili alafu baadaye ikaja kitu kingine, lakini kwangu mimi najua kabisa Joshua Mutale sio usajili wa kubahatisha, ni usajili mkubwa sana, na kama wana Msimbazi watavumilia, tukiachana na ile BRN ile results oriented, tukawa na uvumilivu alafu tukaupa mpira nafasi yake na tukapunguza yale kujua sana, unajua yani unajua kuna ujuaji unapitiliza. Mtu siku moja tu peke yake umeshamjaji, wewe ndo kocha, wewe ndo kila kitu, ukamwacha mchezaji akacheza mpira na akapewa muda wa kutosha kulingana na scenario zilizopo sasa hivi kwa upande wa Simba. Joshua atawasaidia sana, bado ana miaka 22 na hauzu.